Taka.
Sudi. Nini?
Kaka, mke wako jini kaka.
Wewe bangi hizo.
Kaka, mke wako jini.
Bangi hizo Sudi.
Nimeshuhudia kwa macho yangu.
Sudi, una matatizo?
Hamna. Mke wako anitokea tokea nitafune mimi kaka. Ah ah.
Hebu sikia, twende nyumbani.
Ah, nyumbani mimi siendi kaka, wewe na mke wako lenu moja la sitaki, sitaki.
Hebu njoo. Sudi njoo. Hii matatizo gani?
Mama, hii sasa imezidi.
Yeye pia amezidi.
Yaani mimi mwanao lingekuja jina tu nyumbani kwako, usingeniona mimi mwanao Sudi.
Kwa nini?
Iko kisanga cha huko mama ni hatari. Ni balaa. Mwanao Chadai mama ameoa jini.
Wewe una uhakika?
He, mama, yaani mtaani kote Chadai mke wake, Chadai mke wake. Yaani maneno yametapakaa. Mimi nilivyoambiwa mara ya kwanza nilihisi ni uongo. Nikachunguza, ikafika hatua mpaka mimi nikamteka yule mwanamke. Nikampeleka pale tukaenda tukamfunga, lakini narudi tu njiani nakutana naye. Mama anatisha, macho yake yanatoa moto, yanatoa moto. Anatisha lile jini. Hey, mama ungekuwa ushakufa.
Mwanangu, unathibitisha kweli? Unataka kuchonganisha kakaako na mkewe?
Hey, mimi?
Wewe huyo huyo.
Aka! Mimi nakumaisha kwa sababu gani mama?
Ah. Mm.
Mimi nacho kwamba mama ni cha kweli kabisa, ni cha kweli. Yule mwanamke sio binadamu wa kawaida mama. Kama mimi uniamini, una mimi muongo, basi hata mjumbe anajua hili swala.
Ndio. Mpaka mjumbe anafahamu?
Eh.
Basi mambo makubwa mpaka serikali inafahamu.
Mwana yule mjumbe nyumbani amekuja, amemwambia Chadai, lakini amemfukuza. Mama Chadai mbishi.
Mwanangu huyo namjua mbishi kweli kweli, lakini madhali umeniambia mpaka mjumbe anayafahamu haya mambo, basi nitajiandaa nije huko.
Labda wewe mzazi ukimwambia huenda akakusikiliza.
Sasa wewe ukae mpaka mambo yawe makubwa ndio uanze kukimbilia kuja. Kwa nini usije kuniambia mapema?
Mimi mwanzo nilikuwa kwanza sina uhakika. Kwa kwanza nichunguze nipate uhakika, ndio nije nikufikishie.
Kwa hiyo sasa hivi ni uhakika, hata mimi nikitoka kwenda kwa mjumbe ni uhakika.
Yaani ushahidi upo wazi wazi mama yangu. Anavyo cha kufanya ni kumnusuru mwanao Chadai, la sivyo utamkosa.
Hivi unamuelewa kwa yaani hata simuelewi. Katuaminisha anamuweza yule Chadai. Na sijui kimemkuta kipi cha ajabu, katujia uchi. Viatu mkononi, kanzu mkononi na kiboksa. Tunamuuliza sasa, ondokeni, ondokeni. Hata hajatupa jibu la maana. Kinacholeka hatujui hata kimetokea nini kwa tuenda. Yaani yule kazidi sio kwa mjumbe yule. Sasa mtoto tunaangalia tena watu wenyewe kuwachagua.
Hamwezi
Kunikimbia nyinyi. Kwa nini mnanifuatilia nyinyi? Hmm? Nawauliza, kwa nini mnanifuatilia? Nyinyi hapa mtaani ndio wahodari sana kufuatilia mambo ya watu eh? Si ndio? Nyinyi ndio wambea wa mtaa eh? Sasa leo nataka niwaonyeshe mtajue mimi ni nani. Nyinyi ndio hodari wa mtaani kufuatilia mambo ya watu eh? Si ndio eh?
Mimi naitwa Alwatan Kadebe, ndio mjumbe wa mtaa wote ambao unauona. Kwa kukutazama tu mamangu, wewe ni mgeni. Hebu niambie, una tatizo gani?
Kweli mimi ni mgeni.
Ndio.
Nimekuja hapa, kuna mwanangu anakaa maeneo haya.
Mwanao anakaa mtaa huu?
Ndio.
Ah, sasa huu mtaa huu watoto wote wa mtaa huu, vijana wote, sungu sungu, mgambo wote huwa wanakuwa hapa mtaani kwangu, eti mtaani kwangu, hapa nyumbani kwangu. Chakula cha asubuhi wanakula kwangu, mchana wanakula cha kwangu, jioni wanakula cha kwangu, na wajua wote. Mwanao yupi wewe?
Mwanangu Chadai.
Ngoja nilie kwanza. Mama, mimi nazalilika mimi. Mimi hukuzalilika mimi. Mimi Alwatan Kadebe. Mama ananitegemea katika nchi hii mama. Mimi ndio mshauri wa nchi hii. Mtoto mdogo ananizalisha mimi. Kisa ameoa jini. Kwa macho yangu nimemshuhudia yule mtoto. Nimeenda mpaka kwao. Yule mwanamke kwenda kumsihi kwamba sio mwanamke yule binti. Lakini kijana wako hakunielewa. Lakini binti alivyotoka alinipiga shoti ya macho kama umeme, ana macho si apaka si nyao, haeleweki. Mambo yanaonyesha bana. Ninadhalilika mimi. Sioni hata thamani ya ujumbe wangu kwake. Sababu ni fedheha ile pale. Mimi wako tembea uchi mtaani, mjumbe anatembea uchi mtaani. Natembea uchi mimi mtaani. Ananizalisha mimi. Kisa kaoa jini, mwanao kaoa jini na mwanao namhamisha mtaa.
Kaoa jini?
Ulifanya hujui eh?
Sifahamu.
Kwa mama umekuja kunizihaka mimi.
Hapana, ndio maana nimekuja kwako nipate kuelewa ni nini.
Uchungu wa mwana ujue mzazi. Mpaka mwanao anapata matatizo. Yaani kipindi chote hicho. Ina maana ulikuwa umekaa tu.
Ndio uchungu umenipata, ndio maana nimekuja baada ya kupata hizo taarifa.
Cha kusaidia tu kwa nasi kama yupo kama anakuja vile. Cha kusaidia tu mamangu, naomba kamsaidie mwanao. Mimi kama mtu wa serikali kwanza mwanao nimemvumilia sana. Nitamani atoke kwenye katika mtaa wetu. Na nilikuwa na mpango wa kumhamisha. Na nishaongea na mama, huyu kijana anaonekana sio mtu wetu. Atakuwa mhamiaji huyu. Kwanza kijana ni mfupi, si mtu wa Kongo, mimi sielewi. Kwa ninachoomba mamangu, kamsaidie mwanao. Yule mtoto wako kawajini. Nahisi kama anakuja. Hapana mama. Cha kusaidia tu. Nenda kamwokoe mwanao. Jinsi ulivyonona, mama anakutafuna yule mwanao. Eti mwanao anakutafuna. Yule jini lazima akutafune tu. Kwa hiyo cha kukusaidia, nenda kamsaidie mtoto wako, kafanya matambiko ya kwenu jinsi unavyoweza ili uweze kumsaidia mwanao. La sivyo mtoto wako anapotea. Huu ndio ushauri wangu kama mjumbe. Maana nahisi kama anakuja vile. Mjumbe hapa kashamaliza. Na hili jambo msilishirikishe mimi.
Shoga yangu, mimi nimekuja. Mwanangu alikooa, kawa matatizo, mwanamke haeleweki. Wamekaa mpaka na mdogo wake hawaelewani. Mdogo wake ndo kaja kunipa mimi hizo taarifa.
Na nimetoka huko nimefika mpaka kwa mjumbe. Mjumbe kanithibitishia ni kweli. Sasa nimekuja kwako nawe unipe ushauri. Utanishauri nini shoga yangu?
Mitoto ya siku hizi haisikii. Inataka kufanya wanayotaka wao. Mpaka wanaenda kuoa hadi mashetani. Lakini mimi shoga yangu, jambo lako ni kama jambo langu. Sasa hapa cha kukusaidia mimi, naona hapo ifanyike dua.
Yatakaa sawa kweli, itawezekana?
Ikifanyika dua mambo yote yatakaa sawa.
Basi inshallah tuombe Mungu twende huko, lakini ndio sijui akitugundua tunaenda pale kwake itakuwaje.
Usimwambie Chadai. Ukimwambia atamwambia na yule mkewe, mambo yataharibika. Sie tunatoka tu tunaenda pale na shehe wetu tunawashtukizia tu.
Basi sawa, tuombe Mungu twende kwa huyo mwana tukajue kutatokea nini.
Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi was-sama'i was-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi was-sama'i. Bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi muafi. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la yauduhu hifdhuhuma al-'azim. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi muafi. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi muafi. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi was-sama'i. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, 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 bismillahi shafi, bismillahi kafi. Kahaya aswa, kahaya aswa. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi swali wa al-qadim. Bismillahi alladhi la yadurru ismihi shay'un fil ardi bismillahi. Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Allahu la ilaha illa huwal qayyum. Hamim asaka, hamim asaka. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, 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 bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillah.